Kuna kitu chochote ambacho unajuta tangu umeingia CCM?
Ah,
Ushapata majuto yoyote kwamba
no, nacho miss ni kwamba nilikuwa na company nzuri kama nilivyosema, familia ya Lema, familia ya Heche. Nikienda kwa nyumbani kwa Heche kuna mtoto anaitwa Grace, ananiona mimi kama baba yake. Nikienda kwa Lema kuna mtoto anaitwa Allbless, nafahamiana na mke wa Lema anaitwa Neema. Those are, ni family tumeishi, imagine miaka 20 tumeishi. Nilikuwa nikifika Arusha naenda nyumbani, naenda kwenye friji la Lema bila wasiwasi, nafungua kuna nini hapa. Nikienda kwa Heche hivyo hivyo, nikienda kwa Lissu ndio usiseme. Naenda kwa Lissu nachukua kitabu chochote ninachokiona pale. Atanunua nyama atakula, na yeye akija nyumbani kwangu ni marafiki. Siwezi kusema hiyo nakataa. Lakini sio hao tu, hata hapa Iringa mjini wako rafiki zangu wengi na ndugu zangu, wakina mama wengi hapa tunafahamu, mimi sijagombana nao. Hata wakati wa harusi ya binti yangu mimi kama kujua jinsi ambavyo tulikuwa marafiki. Lema yuko Canada, alituma ujumbe live kumuishi binti yangu. Lissu alikuwa Ubelgiji, alituma ujumbe live kwenye ukumbi, nadhani mnakumbuka. Heche alisafiri kutoka Tarime alikuja hapa kwangu hapa. Kwa hiyo hawa ni watu ambao sio kwamba tulikuwa ni marafiki. Haya mambo siwezi kusema siamisi na siwezi kusema yatakatika. Na kwa nini yakatiki? Tuna ideology tofauti, tuna mtazamo tofauti. Mimi ni mwana CCM, wao ni wana Chadema. Na wana uzuri wanajua fika kwa nini mimi niliondoka Chadema. Ukimwangalia kwa mfano Lissu na mapacha wake, siku moja wamekuja nyumbani kwangu, mapacha wake wako sharp sana. Nina kijana wangu anaitwa Peter, alikuwa anajifanya yeye anajua sana kompyuta. Walivyokuja pale ilibidi aswallow pride.